Naomba utulivu sasa hivi wa kutosha. Makatibu wa mikoa, naomba mdhibiti watu wenu. Vijana wetu wa CCM mnaotoa huduma huko, anayesimama bila sababu naomba mumtoe nje. Tunaomba utulivu wa kutosha. CCM oye! Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa awamu ya 7 wa Zanzibar. Ndugu Comrade Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Bara. Comrade Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Comrade Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wazee wetu wastaafu wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na wazee wetu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi katika nyadhifa zenu mbalimbali. Ndugu zetu wakuu wa mikoa ambao ni makamisa wa mikoa wa chama hiki, wakuu wa wilaya, watendaji wa taasisi mbalimbali, wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi na wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Daniel Godfrey Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenza wa viongozi waliostaafu na viongozi walioko madarakani, wageni wetu mnaowakilisha nchi na vyama rafiki, wajumbe wa mkutano mkuu, viongozi wetu wa dini mliopo nasi, viongozi wa vyama vya siasa mlioalikwa mliopo nasi hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu kwa kutujalia neema ya amani na utulivu na afya, tukaweza kukutana kwa jambo letu hili hapa leo. Nitumie pia fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru sana wageni wetu waalikwa kutoka ndani na nje ya Tanzania kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutuunga mkono pamoja nasi hapa, na kwa kipekee nataka nitambue uwepo wa wawakilishi wa vyama rafiki. Tuna ujumbe kutoka Frelimo Msumbiji, naomba wasimame tuwaone. Frelimo, would you please stand up? Tuna ujumbe kutoka ZANU PF Zimbabwe, ZANU PF Zimbabwe. Tuna ujumbe wa NRM Uganda, CPV Vietnam, CPC China, RPF Rwanda, CPC Cuba, CNDD FDD Burundi, wawakilishi kutoka Zambia UPND Zambia, wawakilishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Korea, pamoja na mabalozi wote wanaowakilisha nchi zao hapa. Najua tuna mwakilishi kutoka ubalozi wa Marekani USA, UK Uingereza, Kenya, Angola. Kuna mabalozi wengi wa nchi za Kiafrika ambao wako hapa wamewakilisha nchi zao. Wajumbe wa mkutano mkuu, kwa hakika au wageni wetu, kwa hakika ujio wenu kwetu sio tu unathibitisha dhamira yenu ya dhati ya kuendeleza urafiki na udugu uliopo, Baina yetu na vyama vya nchi zenu, bali pia ni kielelezo thabiti cha umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi na viongozi wa mataifa yetu. Kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wanachama na wananchi wote wa Tanzania, tunawashukuru sana kwa kushiriki kwenu na tunaahidi kuendeleza ushirikiano, udugu na umoja wetu huu. Vile vile napenda pia kuwashukuru na kuwapongeza sana wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma pamoja na Sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Katibu Mkuu ndugu Daniel Godfrey Chongolo kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano wetu. Sekretariat oye! Dodoma oye! Ni matarajio yangu kuwa wajumbe wote pamoja na wageni wetu waalikwa mmepokelewa vizuri. Aidha, napenda kuungana na Katibu Mkuu wa CCM kuomba radhi iwapo kuna mjumbe au mwalikwa yoyote amepata shida ama usumbufu wa aina yoyote baada ya kufika hapa Dodoma. Ninaamini shida na usumbufu huo umejitokeza kwa bahati mbaya na wala si vingine vyovyote. Na kwa mara nyingine tena, nami niwakaribishe wajumbe pamoja na wageni wetu wote katika mkutano huu. Karibuni sana. Ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, kama ilivyokwishaelezwa na Katibu Mkuu, kazi za mkutano huu wa siku mbili zimegawika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kupokea na kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu ya mwaka 2020 na 25, lakini sehemu ya pili ni kupokea na kutafakari utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka mitano 2017 na 2022, na kazi ya tatu ni kufanya uchaguzi kwa viongozi wa kitaifa wa chama chetu watakaoongoza kuanzia mwaka huu 2022 hadi 2027. Kwa kuzingatia uzito na umuhimu wa ajenda hizo tatu kwa mustakabali wa maendeleo ya chama na taifa letu, napenda kueleza kwa muhtasari mambo yafuatayo. Utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi ya 2020-25. Kama tunavyofahamu, ilani ya uchaguzi ndiyo ahadi na mkataba uliopo kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi iliahidi kuwa iwapo Watanzania wataichagua na kuipa ridhaa na kuongoza nchi, basi kazi ya serikali itakayoundwa na kuongozwa na Chama cha Mapinduzi itakuwa ni kutekeleza ahadi zilizoainishwa katika ilani hiyo. Hivyo basi, kazi ya kutekeleza ilani hiyo kwa wananchi ndilo jukumu la kwanza kabisa la serikali zote mbili zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa kweli kazi ya utekelezaji wa ilani inaendelea kwa kasi kubwa. Hapa ningependa kukumbusha kuwa kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni miaka mitano. Kwa kipindi hiki ni 2020 hadi 2025. Na kwa kuwa uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 28 Oktoba 2020, kwa bajeti yetu ya kwanza tuliyotekeleza ilani ya uchaguzi ni bajeti ya mwaka 2021 na 2022, na sasa tuko katika mwaka wa pili wa utekelezaji wa ilani hiyo. Kwa kuzingatia ukweli kuwa taarifa zitakazowakilishwa hivi punde kuhusu ilani, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar ni za kipindi cha takriban miaka miwili tu. Hivyo kwa wale watakaopenda kutupima, basi ninawaomba wazingatie hilo kwamba bado tuko kwenye mwaka wa pili wa utekelezaji wa ilani hiyo. Na kwa sababu ya muda, nadhani sina haja ya kueleza mafanikio yaliyofikiwa hadi sasa, kwani si muda mrefu Waziri Mkuu pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar wataifanya kazi hiyo.
Lakini jukumu letu la pili ni utekelezaji, kupokea na kutafakari utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha mwaka 2017-2022. Katika sura ya 10 kifungu cha 165 ya mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030 unatukumbusha kuwa Chama cha Mapinduzi kinao wajibu mkubwa sio tu katika kuandaa au kusimamia maandalizi ya sera na ilani zake, bali pia katika kutekeleza kwa vitendo sera na ilani hizo. Mbali na mwelekeo huo wa sera za CCM, yapo pia maazimio ya mkutano mkuu wa 9 wa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa kuzingatia ibara ya 102 kifungu kidogo cha 5 ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022, ni wajibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kusimamia utekelezaji wa maazimio hayo niliyoyataja mkutano mkuu wa 9. Hivyo Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ina wajibu wa kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu huu wa 10 wa CCM Taifa taarifa yake kuhusu utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, na taarifa hiyo itawasilishwa. Taarifa hiyo ambayo itawasilishwa kwenu baadaye pia inatoa tathmini na kipimo cha utendaji kazi wa kamati kuu pamoja na sekretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambazo muda sio mrefu kama ilivyosema zitawasilishwa hapa. Ni taarifa iliyosheheni mafanikio makubwa kwa chama chetu, hususan katika eneo la uchumi na ujenzi wa misingi imara ya chama kujitegemea. Vile vile inajenga msingi wa mwelekeo na kupendekeza malengo ya chama chetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mbele ya mkutano huu mkuu. Lakini taarifa hiyo pia itasema kwa kiasi kidogo mageuzi yanayoendelea kufanywa ndani ya chama chetu na kukirudisha chama mikononi kwa wananchi. Ni matarajio yangu kuwa wakati utakapofika, kila mmoja wetu na hususan wajumbe wote wa mkutano mkuu tutayazingatia kwa makini mapendekezo hayo na kuyapitisha kwa faida na maendeleo ya chama chetu na Watanzania kwa ujumla. Jukumu letu la tatu ni uchaguzi wa viongozi wa chama wa ngazi ya taifa. Nilipokuwa nahutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi, nilitumia msemo muoshwa kuoshwa. Sasa mimi na wenzangu wa Halmashauri Kuu ya Taifa na Kamati Kuu tuliosha wenzetu kutoka ngazi ya shina mpaka kufikia mkoa, na leo ni zamu yetu kuoshwa. Nachowaomba mtuoshe, tutakate, turudi kukitumikia chama hiki. Lakini kama tunavyofahamu, chama chetu ni taasisi ya kidemokrasia ambayo chimbuko la uongozi wake ni wananchi wenyewe, wanachama wa CCM na wapenzi. Hivyo uchaguzi tutakaofanya hapa ni kielelezo muhimu sio tu cha ukomavu wa demokrasia ndani ya chama chetu, bali pia haki, usawa, amani na maendeleo, mambo ambayo ndio nguzo za itikadi na siasa zetu. Lakini wakati naeleza haya, lazima niseme kuwa katika chaguzi zilizokwisha kufanywa katika ngazi za jumuiya na chama, mashina, matawi, kata, wadi na majimbo kwa Zanzibar, wilaya, mikoa na leo taifa, katika ngazi zilizopita kulitokeza malalamiko mbalimbali yaliyotokana na uvunjwaji wa kanuni za uchaguzi, yakiwemo viongozi wakubwa kuingilia michakato ya ngazi hizo. Malalamiko hayo yalifanyiwa kazi kwa uzito unaostahili, na kwamba katika baadhi ya maeneo chama kilifuta na kurudia chaguzi. Katika baadhi ya maeneo walifutwa wagombea waliokiuka kanuni, na katika baadhi ya maeneo tulikwenda hadi kuondosha watumishi Au watendaji waliokoroga chaguzi zile. Ikumbukwe kuwa CCM inatakiwa kuwa mfano wa kuigwa na vyama vingine, hivyo katiba, sheria na kanuni lazima zifuatwe. Kwa wote walioshiriki katika chaguzi hizo, iwe wamechaguliwa au kura hazikutosha, watambue kwamba wao bado ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipekee kabisa nitumie jukwaa hili kuwashukuru kwa dhati sana wale wote waliokitumikia chama kwa miaka 5 iliyopita na kwa bahati mbaya hawakuendelea mitano inayokuja. Tunawashukuru kwa dhati sana kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuendesha chama chetu ndani ya miaka 5 iliyopita, na kwamba watambue kwamba wakati wote wanapaswa kuzingatia waliochaguliwa na wasiochaguliwa, wakati wote wanapaswa kuzingatia wajibu wao kama ilivyoainishwa chini ya ibara ya 15 kifungu cha kwanza kidogo cha kwanza hadi cha 9 ya katiba ya chama chetu. Aidha, ni muhimu wafahamu kuwa haitakuwa rahisi hata kidogo kwa CCM kutekeleza kwa ufanisi malengo yake yaliyoainishwa chini ya ibara ya 5 kwanza ya katiba ya CCM iwapo wanachama na viongozi hatutakuwa wamoja na tulioshikamana kwa dhati. Kwa hiyo ninawaomba na kuwasihi tuzingatie sana umuhimu na haja ya kudumisha umoja na mshikamano ndani ya chama. CCM oye! Haya, tuendelee na ratiba zetu.
Mkutano mkuu huu wa 10 wa CCM wa taifa sio tu unahitimisha zoezi hilo kwa kuwachagua viongozi wakuu wa CCM wa ngazi ya taifa, bali pia unaanzisha muhula mpya wa kipindi cha miaka 5 ijayo ya uongozi wa chama chetu, kwa maana ya kipindi cha mwaka 2022 2027. Ndugu mwenyekiti wa CCM na wajumbe wa mkutano mkuu, ibara ya 99 kifungu kidogo cha 3 ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022 inaeleza kwamba mkutano mkuu wa CCM wa taifa utafanya mikutano yake ya kawaida mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Mikutano miwili kati ya hiyo itakuwa ya uchaguzi na mmoja utakuwa wa kazi. Kalenda ya vikao vya chama itaonyesha ni lini mikutano hiyo mitatu itafanyika. Lakini mkutano usiokuwa wa kawaida unaweza kufanyika wakati wowote ukiitishwa na mwenyekiti wa CCM au ukiombwa na theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa. Kwa kuzingatia ibara hiyo ya katiba ya CCM, mkutano mkuu huu wa CCM taifa ni wa nne kuitishwa ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita, kwa maana ya 2017 2022. Mikutano hiyo iliitishwa na kufanyika tarehe 11 na 12 mwezi wa 7 mwaka 2017, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021 na tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022, na kufuatiwa huu wa sasa mkutano wetu wa kawaida wa kazi na kwa kuhitimisha muhula wa miaka 5 ijayo. Mkutano huu wa 10 wa CCM wa taifa, mbali na kutekeleza jukumu lake la kikatiba, pia unafanyika wakati ambapo chama chetu kimepitia katika mazingira yafuatayo. Mosi, chama chetu kimefikisha miaka 45 tangu kuzaliwa kwake tarehe 5 Februari mwaka 1977. Mbili, chama chetu kimeadhimisha kumbukumbu ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na miaka 23 ya kifo chake. Tatu, taifa letu limefikisha miaka 30 tangu kuanzisha kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na hadi sasa vipo jumla ya vyama vya siasa 19 vyenye usajili kamili. Nne, taifa letu liliendesha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sensa hiyo ilifanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022 kwa mafanikio makubwa sana, Ambayo ni sensa ya sita tangu muungano wa nchi zetu mbili, Tanganyika na Zanzibar. Wa CCM Taifa unahitimisha zoezi la uchaguzi mkuu wa CCM na jumuiya zake wa mwaka 2022. Hivyo, kwa kuzingatia ibara ya 100 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha 5 a mpaka c ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, unatarajiwa kutekeleza majukumu yafuatayo. Mosi, kufanya marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022, kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na taarifa ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa juu ya utekelezaji wa kazi za chama na jumuiya zake kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Lingine ni uchaguzi wa viongozi wa CCM wa ngazi ya taifa ambao ni wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, viti vya taifa, kundi la Zanzibar na kundi la bara, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, makamu mwenyekiti wa CCM Bara na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema CCM imetimia, baada ya mkutano wa leo ni kazi kusonga mbele. Kwa niaba ya kamati tendaji ya maandalizi ya mkutano mkuu huu iliyoongozwa na naibu katibu mkuu wa CCM Bara ndugu Christina Mndeme akiwa mwenyekiti na naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Daktari Abdalla Juma Saadala Mabodi akiwa mwenyekiti mwenza. Kwanza kabisa ninapenda kuwahakikishia wajumbe wote wa mkutano huu kwamba maandalizi yote muhimu ya kuwawezesha kutekeleza majukumu yao hayo kwa ufanisi yamekamilika, na matumaini yangu kuwa nanyi mtatimiza wajibu wenu kwa weledi na mafanikio makubwa. Pili, ninapenda kuwapa pole ya safari wajumbe wote wa mkutano huu na kuwapongeza kwa mahudhurio yenu. Kamati tendaji ya maandalizi ya mkutano huu pamoja na uongozi wa mkoa wa Dodoma tunawakaribisha sana jijini Dodoma na kuwaomba mjisikie mpo nyumbani na kwenye mikono salama. Tunaamini kuwa wote mmepata mapokezi mazuri na huduma za kuridhisha, lakini sisi ni binadamu, hivyo pale palipo na mapungufu tunaomba radhi kwa mapungufu hayo. Aidha, kwa heshima na taadhima kubwa ninachukua fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa wageni wetu wote waalikwa kutoka ndani na nje ya nchi, hususan viongozi wetu wastaafu wa kitaifa wa chama na serikali, waheshimiwa mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania, viongozi wa vyama rafiki, wajumbe wa baraza la wadhamini wa CCM, msajili wa vyama vya siasa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wazee wetu mashuhuri, wakuu wa vyombo vya habari na taasisi za kitaaluma, wasanii na wote ambao kwa sababu ya muda sitaweza kuwataja. Lakini kama ilivyoainishwa katika ratiba ya mkutano huu, muda utakapowadia, baadhi yao watapata fursa ya kutambulishwa rasmi. Hivyo kwa dhati kabisa tunawashukuru na kuwaambia asanteni sana na karibuni sana Dodoma. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, kwa kumalizia maelezo yangu haya na kabla ya kukukaribisha ili kutufungulia rasmi mkutano huu, sasa ninapenda kuelezea juu ya mahudhurio ya wajumbe wa mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa kama ifuatavyo. Mosi, kwa mujibu wa ibara ya 99 kifungu kidogo cha kwanza a mpaka z ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022, idadi ya wajumbe wote wa mkutano huu ni 1934. Idadi ya wajumbe waliohudhuria mkutano huu ni 1928 sawa na asilimia 99.6. Idadi ya wajumbe wasiohudhuria kwa dharura ni 6 pekee. Kwa kuzingatia ibara ya 126 ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2022, akidi ya mkutano huu imetimia zaidi ya nusu. Hivyo, ndugu mwenyekiti wa CCM, Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa heshima na taadhima, sasa ninakukaribisha rasmi ili utufungulie mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa. Ndugu mwenyekiti wa CCM, karibu sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!